Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ofisi ya mkemia mkuu wa serikali nchini Tanzania inakabiliwa na tatizo la wadau wake ikiwemo serikali ya Tanzania kutolipa gharama za uchunguzi wa vielelezo vya makosa ya jinai, ambapo tangu mwaka 2000 hadi kufikia sasa jumla ya shilingi bilioni 1.4 hazijalipwa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukutana na kamati ya maendeleo ya wanawake, vijana na ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amesema kutokana na deni hilo ofisi ya mkemia mkuu wa serikali imeshindwa kutekeleza mipango yake kama ilivyotarajiwa.
Mtandao huo utaunganisha hospitali za Tanzania ambapo madaktari watapiga simu. Tutakuwa open 24 hours. Yeyote ambaye ameathiriwa na kemikali, madawa, dawa za kulevya aweze kupatiwa matibabu kwa kutumia utaalamu ambao tumeupata kutoka serikali ya Uingereza.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF, Dr. Reginald Mengi amewataka Watanzania kuacha kuwalaumu wabunge na viongozi wengine kwa kuwajumlisha na badala yake wawaumbue mmoja mmoja aliyewakosea wananchi. Dr. Mengi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na wanawake ambao ni wabunge wa kuchaguliwa alipoandalia mlo wa mchana na kufanya nao maongezi.
Tuache lawama za jumla jumla, tutambue kwamba wale ambao hawafuati wa maadili ni wachache sana. Wengi wa Watanzania ni wasafi, wanaheshimu maadili na wanatarajiwa, tungependa watoto wao wajivunie kwamba madaktari, baba ni msafi, majaji, baba ni msafi, watu waseme ni msafi.
Akiongea kwa niaba ya wabunge wanawake wa kuchaguliwa, mbunge wa Hanang Mheshimiwa Mary Nagu amesema kuwa wabunge wamenuia kufanya kile wananchi wanachotaka, na wao kama wabunge wanawake wa kuchaguliwa watahakikisha hilo linafanyiwa kazi.
Kwa moyo wenu wa kukubali kuja tena, narudia, lakini kwa mashauriano ambayo tumeyafanya hapa, wabunge wameelewa na ninyi mnapenda kwamba wabebe mambo ambayo yanawahusu ninyi ili muweze kuendelea kushamiri na uchumi wa nchi yetu ushamiri. Katika miaka ya 90 tumeamua kuondokana na uchumi hodhi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Bwana Juma Reli ametaka wananchi wengi kujiingiza katika mifumo ya kibenki ili kuwezeshwa kupata fursa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikopo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam na wadau wa taasisi zenye mifumo ya kibenki ya Kiislamu, Bwana Reli amesema mwamko wa wananchi wa kutumia fursa hizo umeongezeka kutoka mwaka 2009 ya Watanzania wanaotumia fursa hizo na kwa sasa imefikia 50%.
Mifumo mbalimbali ya kibenki ikiwemo Islamic Banking imesaidia katika kuwapunguza wale wananchi ambao hawatumii fursa za kibenki. Bila shaka humu ndani kuna technology zimechangia, lakini na mabenki nayo vile vile yamechangia kwa kiasi kikubwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.